Unajua, kwanza lazima tujue kuna mali, kuna kuwekeza jiko na kuna mahari na kuna nini, chai ya kina mjomba na shangazi.
Naam.
Vyote vile hutimizwa kwa sababu ya kikao. Kikao kikiweko, wajomba wanakuja na shangazi kujadiliana, ndio ambiwa hapa huyu mtoto ameposwa hivi na hivi. Hiyo inaachwa inawekwa posa.
Mm. Ah.
Posa ni ya kujuza kwamba huku tumeoa, tutakuja kuoa. Kwa hivyo wasimuoze ule binti kwa mtu mwingine.
Naam.
Haya, kuna mali. Mali ni ya wazazi.
Mhm.
Mali ni ya wazazi wale ambao watakaopewa mali. Wakishasikizana, mshenga akija, wakishakaa chini wakisikizana, ile mali ikitolewa huwa sasa ya kumshughulikia binti harusi, mapambo yake yale atakuwa nayo, chakula cha wageni wale watakuja, japokuwa sasa kulingana na maisha vile anakwenda, watu hufanya cost sharing. Waume wakatoa kidogo na wake wakatoa, ndio kapikwa chakula na nini. Sasa ya tatu hii watu wasema mahari. Mahari hii huwa ni asanti ya msichana. Mahari kwanza hapa tunaiita tu mahari kwa sababu wengi hawaitumii vile zamani ilikuwa ikitoka. Mahari ikitoka ulikuwa unatakana unatoa kwa msichana kama mmekutana naye yuko virgin hivyo.
Naam.
Sasa ndio mume hiyo ukaa mume na mke peke yake kuongelea hii mahari, wataka nini? Wengine huitisha vyombo vya dhahabu, wengine wakaitisha furniture, wengine wakaitisha chochote. Lakini hii furniture vile teknolojia ya kisasa imekwenda, imekuwa wenye kuoza wanasema usiitishe vyombo, kwa sababu unapoitisha vyombo mutavitumia na ule mume.
Haya mama, shikilia tu kidogo.
Kidogo mama.